Point, muongea point hapo hivi. Nitatekeleza. Hamna noma. Ah, poa poa. Ah, wewe usijali kwa hapa hivi. Acha kwanza nisalimie na msanii mkubwa bwana Bambucha hapa hivi, nimebahatisha hapa nimemuona. Ah, ngoja kwanza nisalimie naye kwanza. Ah, wewe ukutana msanii mkubwa Bambucha ni bahati nasibu ndugu yangu, hao watu wanakupeleka dizi mtu mmoja sasa hivi amepiga mikoani huko. Acha nimebahatisha nisalimie naye kwanza hapa. Nipige naye hapa picha wewe. Bahati zinatokea, bahati kama ya kuokota hela hii kukutana na msanii mkubwa kama Bambucha hivi. Eh, piga picha wadi bibi Insta. WhatsApp, YouTube. Mzee wangu kwanza nianze na wewe. Eh, shikamoo.
Marahaba, habari yako mama?
Kwema kabisa. Za majukumu vipi?
Nikishalewa liwalo na liwe situmiza
Shosho. Basi nimekutana na point moja kali nzito.
Nini tena?
Imenishangaza. Hivi Harmonize sasa hivi kuimba tu wimbo mpaka akoe, ina maana kalogwa au kafanyeje? Sielewi. Eh?
Mbona jambo geni sana hilo?
Ah, kutamka tu neno jeshi mpaka nini tatizo?
Mpaka akoe.
Eh.
Dogo. Labda nikwambie kitu ambacho wewe ulikuwa ukifahamu.
Sawa.
Unajua hata mimi napokuwa naigiza utaona na kubwa la maadui pamoja ni macho naitoa na ile swaga mwanangu.
Ah.
Ile swaga yule hajarogwa wala ni yuko fresh kabisa, ile swaga tu. Wewe ulimeferi wapi? Ulikuwa hujui? Ile pale swaga tu.
Eh. Sasa maana za zamani akiimba wimbo
Yao yao.
jeshi, sasa hivi hawezi kutamka jeshi bila jeshi.
Sasa ukisikia kitu kinaitwa slogan ndio zile.
Slogan.
Kwani amemsahau hata mzee wa yo babu.
Ulikuwa umeferi wapi? Sasa mpaka seme hiyo.
Yeah.
Hizo ni slogan.
Ah, yaani kama tuseme Wasafi.
Wewe naye kijijini sana mwana, ndio shida hiyo.
Nenda mjini.
Nikajua nini? Dogo amelogwa nini kutamka jeshi, yani anashindwa mpaka
Hapana, shindwi. Hiyo slogan. Karibu karanga kile, watu ni karanga.
Sasa je,
Hey, hey. Haya bwana, baadaye baadaye.
I swear, nobody can do better than I do. So many things I do, they wish to do. Say my nigga,